Siasa hizo za kuuzana na kununuana, ukurasa wa 4 na wa 5. Wakenya huwa tunauzwa, tunapigwa kwa bei ya jumla, yaani tunauzwa kama bidhaa sokoni. Gunia la viazi, sanduku la tomato, gunia la kabeji, ndivyo tunavyofanzwa na sisi na viongozi hawa ambao wakati wanapotaka kutengeneza ama kuunda miungano, basi kunakuwa na mifedha ambayo inabadilishana kwa ajili ya miungano hiyo. Ruto Raila meddling with IEBC rebuilding ni taarifa kwenye ukurasa wa 6 ambapo wanasema Ruto na Raila wanacheza au wanafanya mambo ya katika kuhujumu juhudi za kuiunda IEBC. The opposition yesterday rejected the reconstitution of the electoral agency, accusing President William Ruto and ODM leader Raila Odinga of manipulating the process. The leaders also accused Dr. Ruto's United Democratic Alliance UDA and the Orange Democratic Movement ODM under Mr. Odinga of engaging in early campaigns. Wiper leader Kalonzo Musyoka, People's Liberation Party Chief Martha Karua, and DAP Kenya Eugene Wamalwa were alleged that there is a plot to control the recruitment of new Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC commissioners. They said only individuals loyal to the Kenya Kwanza Alliance are in good position to secure crucial positions, ultimately paving the way for electoral fraud in the 2027 general election. Haya, hawa nao waliosalia katika upande wa upinzani wanasema kwamba kuna njama ya kuweza kuwatuza wandani wa karibu wa Kenya Kwanza katika nyadhifa hizo za makomishna wa IEBC. Nasema na wanafanya hivyo Rais William Ruto pamoja na Raila Odinga kuwaeka watu wao kimakusudi ndio wapate masala ya wizi wa kura come 2027. Katika ukurasa wa 7, I will not isolate you, Ruto assures Mount Kenya residents. Sitowatenga, Rais William Ruto amewahakikishia wakaazi wa mlima akiwaambia kwamba sitowatenga. Ni taarifa ambayo iko ukurasa huu wa 7. President William Ruto kicked off his 5-day tour of the restive Mount Kenya region yesterday with assurance to the residents that they will not be isolated by the government. The president's message was the same during stopovers in Laikipia and Nyeri counties, where he inspected and launched projects worth billions of shillings. Dr. Ruto was accompanied by Deputy President Kithure Kindiki, Cabinet Secretaries, Member of Parliament and Governors. Ni taarifa hiyo ambapo Rais William Ruto amewahakikishia wakaazi wa Mlima ya kwamba hawatotengwa katika serikali, na pia akaweza kushuhudia miradi ya serikali ambayo itagharimu mabilioni ya pesa, ambapo pia ziara hiyo ya siku 5 iliyoanza rasmi hapo jana alikuwa na wabunge, magavana pamoja na mawaziri kutoka maeneo ya Mlima. Ukurasa wa 8, Kiir protest Raila stand on Southern Sudan crisis. Haya, diplomatic row has erupted between Southern Sudan and Kenya's special envoy Raila Odinga after President Salva Kiir's government rejected the former prime minister's claim about the political crisis in Juba. The Southern Sudanese government denied Mr. Odinga's allegations that Interior Minister Angelina Teny, the wife of First Vice President Riek Machar, was also under house arrest. The Sudanese government also denied reports that President Kiir had asked Mr. Odinga to mediate with Uganda's President Yoweri Museveni. Haya, Salva Kiir naye ndiye huyo amekataa kabisa, anasema suala la tuhuma za Raila Odinga kwamba mke wa Riek Machar yuko kizuizini, anasema ni uongo. Ukurasa wa kwanza wa gazeti la Taifa Leo kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills. Pembe Flour Mills ni watengenezaji hodari, watengenezaji bomba, watengenezaji ambao wanaendelea kutamba hadi wa sasa katika masala ya usagaji mahindi, ngano na lishe kwa mifugo. Unga wa ngano wa self rising flour pamoja na unga wa ngano wa all purpose home baking flour kutoka Pembe ndio unga ambao hivi sasa unaendelea kupata sifa kede kede kutokana na watumizi wote. Mfanyi biashara na mfugaji ambao ni hodari na walio bora, basi hutegemea bidhaa hizo bora kwa ajili ya mifugo yao na biashara zao kutoka kwa Pembe na Pembe Feeds. Ruto aanza kukwea mlima ni taarifa kuu katika ukurasa wa kwanza. Wenyeji wa Laikipia na Nyeri wajitokeza kwa wingi kumlaki rais, kinyume na dhana angekuwa na upinzani. Haya, Rais William Ruto jana alipokelewa kishujaa katika siku yake ya kwanza kuzuru Mlima Kenya baada ya kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, huku akitoa ahadi ya kutekeleza miradi yote ya maendeleo aliyoahidi eneo hilo mwaka 2022. Ukurasa wa pili ni taarifa hizo endelezi. Rais William Ruto jana alipokelewa kishujaa katika siku yake ya kwanza kuzuru Mlima Kenya baada ya kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, huku akitoa ahadi ya kutekeleza miradi yote ya maendeleo aliyoyaahidi eneo hilo mwaka 2022. Kiongozi wa nchi alianza ziara yake katika kaunti ya Laikipia kisha akafululiza hadi katika kaunti ya Nyeri, kaunti ya nyumbani ya Gachagua. Alihakikishia ukanda wa mlima uliompigia kura kwa wingi kwenye uchaguzi uliopita kuwa hatowatenga katika utawala wake licha ya ushirikiano alionao na kinara wa ODM Raila Odinga. Kwenye mikutano aliyohutubu, Rais Ruto alikuwa na umati mkubwa huku akiyashangiliwa, hali ambayo ilitokomeza dhana kuwa uhasama kati yake na Bwana Gachagua ungesababisha apate mapokezi baridi. Ni taarifa hiyo ambayo ipo hapo katika taarifa ya pembeni. Polisi wawili wa Kenya wajeruhiwa Haiti wakidumisha amani. Polisi wawili kutoka Kenya wamejeruhiwa vibaya na genge la Haiti hatari Haiti ndani ya wiki moja iliyopita. Maafisa watatu waliambia Reuters kuwa majeraha hayo yanaongeza orodha ya wale ambao wamejeruhiwa, huku genge likizidisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya kudumisha amani Haiti. Kenya iliwapeleka polisi 1,000 ambao ni sehemu ya vikosi vya usalama kutoka mataifa mbalimbali maarufu kama MSS vinavyopambana na magenge ili kurejesha udhabiti katika utawala wa Haiti. Na katika taarifa za ziada, hatukutuma Raila kwa Museveni Southern Sudan. Mzozo wa kidiplomasia umeibuka kati ya Sudan Kusini na mjumbe maalum wa Kenya Raila Odinga baada ya serikali ya Rais Salva Kiir kukanusha madai ya waziri mkuu huyo wa zamani kuhusu mgogoro wa kisiasa unayokumba nchi hiyo jirani. Serikali ya Sudan Kusini ilikanusha madai ya Bwana Odinga kwamba waziri wa masuala ya ndani Angelina Teny, ambaye pia ni mke wa makamu wa kwanza wa Rais Riek Machar, alikuwa amezuiliwa nyumbani. Serikali hiyo pia ilikanusha ripoti kwamba Rais Kiir alimuomba Bwana Odinga kuwasiliana na Rais wa Uganda Yoweri Museveni kwa upatanishi. Taarifa nyingine ya ziada, miradi ya afya ya choma mabilioni, wagonjwa wakiteseka hospitalini. Miradi mikubwa ya afya ya thamani ya mabilioni ya pesa imekwama kote nchini na kuwaacha wagonjwa wasijue la kufanya. Kukwama kwa miradi kama vile kituo cha dharura cha watoto na majeruhi wa moto katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, kituo cha saratani cha Kisii na kituo cha taasisi ya figo Afrika Mashariki kumesababisha msongamano mkubwa hospitalini, vifo vinavyoweza kuzuiliwa na kuzidisha mgogoro wa afya nchini Kenya.